Kwanza mimi napenda kushukuru kwamba asubuhi ya leo imekuwa siku njema. Tunaona kwamba mvua hata inanyesha, angalau gharama ya maisha siku hizi imekuwa ngumu. Kama mimi yenyewe mimi ni askari, nimeajiriwa kampuni, na yenyewe imefika kiwango ambapo hata sisi tunakosa value katika hii maisha. Unaona sasa saizi sisi tunatakana tunakatiwa NSSF, NSSF inatakana ikatwe, NHIF. Sasa unapata mwajiri anakulipa shilingi 10,000 na bado hizo vitu zinakatwa, na ambapo ikifika wakati wa unapata mshahara unapata 8,000, nyumba ndio hiyo inatakana ulipe, maji, stima. Kama saizi stima nilikuwa ninajaribu jana kulipa stima ya 10 bob. Imagine, I could not imagine that hawakunibalia kulipa hiyo token ya 10 bob. Waliniambia nilipe from 25 and above. Now you can see that mtu mwenye alikuwa analipa zamani token ya 5 bob, nowadays hakuna. Juzi jana nikakuwa tena ninazunguka kutafuta credit ya 10 bob. They told me that hakuna credit ya 10 bob. Credit ya 10 bob ni kuanzia 20 bob and above. So gharama ya maisha imepanda juu. Na tena kama jana nimekuwa tena nikienda nyumbani kwa nyumba, gari ninaambiwa 70 bob na nimezoea 40 to 50 bob. Sasa mi nikashindwa, sasa sisi tutafanya nini? Sisi tunaomba hata kama maisha itapanda juu tuongezewe hata hela, angalau tunajua kwamba tukienda kupanda hiyo gari sisi pia tunapata hela nzuri. Na hivyo ndio tunaomba serikali iweze kupunguza maisha, na kwamba saizi maisha imekuwa juu zaidi zaidi, kila mtu anaumia, sio chakula, sio maji, sio gharama, gharama imekuwa juu zaidi. Sasa tunaomba tu serikali angalau mushukishe maisha chini, na sisi tutakuwa pia tunajua kwamba tuko katika nchi ya Kenya. Hadi tunatamani kuhama Uganda kwa sababu ya gharama ya maisha. So tafadhali serikali irudishe bei chini, vyakula virudi chini, na sisi tutakuwa bado wana Kenya. Na hiyo tu.
Kwa majina mimi naitwa Elmi, mimi ni mfanyabiashara hapa Nakuru Town, na hii mambo ya bidhaa kupanda imeumiza sana Wakenya, na bei ya mafuta ya petroli naye kupanda naye imeleta shida mingi, kwa sababu transport ikipanda magari ya kubebea mafuta saa ikipanda itakuwa ni hatari sana, kwa sababu maunga bidhaa za chakula zitaenda juu sana. Na kwa hivyo mimi kama mfanyabiashara naomba hii serikali ya Kenya Kwanza ituangalie maslahi sana, kwa vile watu watoshani, watu ni tofauti sana na kila mtu ako level tofauti, na sisi wa Kenya tunaumia sana. Tunaomba Mr. President, Mheshimiwa Ruto tuangalie maslahi. Sisi kama Wakenya tunaumia sana. Kama mimi sasa mfanya biashara nauza vitu na wholesale, sasa kazi iko chini, watu hawana pesa ya kununua, na sasa petroli imepanda. Sasa maisha ya kila mtu imekuwa juu. Tunaomba tafadhali sana, sasa mavijana wameingia kwa mihadarati, mambo imekuwa hatari sasa ndugu yangu. Kwa hivyo mimi kama mfanyabiashara naomba tuangalie maslahi sana, kwa vile sahii maisha yameenda juu sana, na sahii for example, kama mtu sahii anategemea biashara na tuko na mafamilia, mambo ni hatari sana ndugu yangu Mr. President, nakuomba hii serikali ya Kenya Kwanza ituangalie maslahi sana, kwa vile transport sahii mimi kama mfanyabiashara natafuta gari ya transport. Sahii transport tulikuwa tunabebwa vitu na 10,000 kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Sahii sasa tunaambiwa double price, na sasa sisi naye tunatafuta faida kidogo kidogo kwa hii biashara ya wholesale. For example, mafuta tunapata kitu kama 50 juu, unga ngano tunaweka kitu kidogo. Sahii sasa bei ya mafuta imeenda juu. Sasa hii serikali ya Kenya Kwanza sisi tunaona tunafinyika sana, na hiki si haki, na sisi tumechukua Kenya Kwanza kama itatuangalia sisi raia maslahi kama Wakenya, na saa hii sisi ndo tunaumia. Na hiki ndugu yangu Mr. President Ruto, tunakuomba tafadhali sana utuangalie maslahi, kwa vile saa hii ukisema saa hii bidhaa inapanda, Hiyo sisi kwetu sisi ndio tutaumia, na sisi ndio tumesimama na wewe kama Wakenya. Na sasa kama saa hii sasa sisi ukitufinyilia, ndugu yangu, hiki si maisha tunaweza ishi saa hii. Saa hii mambo imekuwa ngumu sana.
Mi naitwa Eric na maoni yangu kuhusu vile mafuta imepanda, kwa hakika imetuumiza sana kama wananchi wa kawaida, haswa hata kama sekta yetu ya hii ya kubeba abiria, lazima vile mafuta ikipanda, lazima pia nasi pia tupandishie abiria wetu nauli, na ni vibaya sana kwa sababu ni kinyume na ile maoni ambao ama vile rais wetu alikuwa ametuahidi ya kwamba ati ya kwamba akiweka Biblia chini nayo maisha itakuwa imeanza kushuka. Sisi letu hata kama kwamba ya kwamba hatuna la kufanya, kweli tutaumia, na ni kinyume kwa sababu zile ahadi ambazo walifanya hatimizi, na upande mwingine naona ya kwamba wanaendelea kujiongeza mshahara. Okay, letu tu tunaendelea kuumia hata kama kando na kuwa kwamba tunatoa maoni hatuna la kufanya, tunaumia hapa chini.